Katika kila kona ya Afrika, kutoka pwani ya Mombasa hadi mlima Kilimanjaro, kutoka ziwa Victoria hadi visiwa vya Unguja na Pemba, sauti ni moja inayowaunganisha watu katika mazungumzo. Wakazi wa mwambao wa visiwa hivyo hutumia lugha ya Kiswahili katika kufikisha ujumbe na kuelewana. Leo Julai 7, watumiaji wa lugha hiyo huungana katika kuadhimisha siku ya Kiswahili duniani. Siku hii lugha ya Kiswahili inavaa kilemba cha heshima na kusimama mbele ya mataifa ikisema kwamba nipo na sitopotea. Mtazamaji, sogea karibu uone kwa namna gani lugha hiyo ina thamani na hadhi kubwa duniani. Tayarishaji Nura Salum, mimi ni Khairat Nasor. Kiswahili si lugha tu, bali ni maisha na ni mbegu iliyopandwa karne nyingi zilizopita, ikamea kupitia sauti za wahenga wetu, ikachanua kwenye mashairi ya Shabani Robert na sasa ikachanua duniani kote. Mnamo mwaka 2021, shirika la Umoja wa Mataifa la elimu ya sayansi na utamaduni UNESCO lilitangaza tarehe 7 Julai kwa kila mwaka iwe ni siku ya Kiswahili duniani. Hii ni lugha ya kwanza ya Afrika kupata heshima ya kimataifa. Tarehe 7 Julai pia ni kumbukumbu ya siku ya historia ya mwaka 1954 pale chama cha TANU kilipoamua kutumia Kiswahili kama ni lugha ya ukombozi barani Afrika. Hivyo basi, lugha ni silaha ya maarifa, Kiswahili ni silaha ya umoja. Hadi sasa Kiswahili kinazungumzwa na zaidi ya watu milioni 200 duniani kote. Ni lugha rasmi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Umoja wa Afrika na inafundishwa katika vyuo vikuu duniani. Lugha hiyo hutumika katika vyombo vya habari, biashara, utalii na sasa katika teknolojia. Lugha hizi zimevuka mipaka na sasa inajenga daraja la maendeleo. Wataalamu wa lugha ya Kiswahili siku hizi hutumia kama ni siku ya fursa ya kusherekea kwa furaha na kuendeleza kuenzi lugha adhimu ya Kiswahili. Mtazamaji, Kiswahili ni utamaduni, historia na ni utambulisho wa Mwafrika. Zungumza na mwalimu kutoka skuli ya Turkish Maarifu School. Tumsikilize anaye pia kutuambia kuhusiana na siku hii adhimu ya maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani na vipi wanahamasisha wanafunzi mashuleni pamoja na jamii kwa ujumla katika kusherekea siku ya Kiswahili duniani.
Hii ni sehemu pia ya kukuza utamaduni wa Waswahili, kwa sababu Waswahili wana utamaduni wao na sehemu ya utamaduni wao ni lugha yao adhimu ya Kiswahili. Kwa hiyo lakini vile vile nakuta kwamba kiupande wangu vile vile siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 kama ni siku ya Kiswahili duniani ni sehemu ya kunikumbusha kwamba miongoni mwa fursa ambazo nazitumia kama ni sehemu ya kujipatia kipato ni lugha hii ya Kiswahili, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi ni mwalimu wa somo la Kiswahili. Kwa hiyo kwa kiasi fulani nakuta kwamba lugha hii ya Kiswahili ni lugha ambayo ni nzuri na ni nyepesi, na hata utamkaji wake unakuta kwamba ni kitu cha kawaida, kila mtu akiamua kujifunza kwa wakati mdogo anaweza kuzungumza. Mimi kama mwalimu wa lugha ya Kiswahili ama somo la Kiswahili skuli, kiupande wangu natumia fursa mbalimbali au nafasi mbalimbali katika kuhamasisha vijana ama wanafunzi katika kuhakikisha kuwa wanaitumia lugha ya Kiswahili katika hali zao za mitangamano ya kijamii, ikiwemo wakiwepo shuleni au wakati mwingine hata wakiwepo mitaani. Na kwa nini nafanya hivi? Kwa sababu nakuta kwamba ikiwa wanafunzi ninawafundisha somo la Kiswahili, watapenda zaidi kutumia lugha nyingine ambayo si Kiswahili. Kwa kiasi fulani nakuta kwamba siku zinazokwenda mbeleni lugha yetu ya Kiswahili itapoteza wazungumzaji kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo nayafanya kama mwalimu wa lugha ya Kiswahili kuhakikisha kuwa wanafunzi nao wanakuwa ni mabalozi vile vile wanaporudi nyumbani, wanaporudi mitaani, huweza kutumia lugha ya Kiswahili badala ya kujiwekeza zaidi na lugha za kigeni.
Mti hauangushwi kwa shoka moja, na vile vile Kiswahili hiki hakiwezi kushamiri kwa kusherekea siku moja tu. Tunapaswa kukilea kila siku kwa kuandika, kusoma, kuimba na zaidi ya yote ni kukitumia kwa ufahari na ufasaha zaidi. Kiswahili sio lugha ya jana, bali ni daraja la kesho. Kiswahili kwa amani na mshikamano. Khairat Nasor, Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.